Mabwana, dini ni 100%, 100%. Yani kwa Allah hutoboi mpaka uwe na 100%. Allah hataki dini ya majaka, hataki 2%, 3% utavuka. Wewe uvuki. Kuna ahkab, kuna hukuba za moto huko, kuna kuadhibika. Sharti karatasi lako. Famma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umuqra'u kitabia, yatabaha bikitabihi. Mtu awe amepata 100 kwa 100 ndo atajifakhiri na kile kitabu. Nilikuwa najua nitakutana nayo, sijui nini hivyo, namna kama hivyo, 100%. Sasa hii 100% inavyopatikana, ndani yake kuna huququllahi au huququllahu llaha wa huququ ibadi. Kuna haki za Mungu na kuna haki za viumbe. Umepasikia hapo Sheikh Omar hapo? Huququllah, haki za Mwenyezi Mungu ni 25% tu mwamba, ambazo ndo zinapatikana msikitini. Ndo haya mambo tuloyafanya, istashir, usomaji wa Qur'ani, adhana, nasiha, hukim sala. Hii ni 25%. Mnajua wenyewe, kwa wale wanaoandika mitihani, ukiwa umepata 25% katika 100, umefaulu umefeli, basi hiyo 25% wewe ni hasanuddin, dini nzuri, unaadhini vizuri, nahau zimejaa tele, fundi wewe, lakini utoboi bado. Nje ya msikiti ndo kuna 75%, 75% iko nje ya msikiti. Yaani ukitaka kuijua dini, 75% iko nje, na huko nje kuna maisha ya aina tatu: muamala, muashara wa akhlaq. Muamala, nisikilizeni jamanini, do maisha ya kazini ni maisha makubwa sana. Mabwana, dini ipo sokoni eh? Shedi Moso alizungumzia kule kwenye Ijumaa uaminifu. Allah anasema waumini wa kweli kawataja kule, kisha akataja sifa zao, wakitoa ahadi, wakipewa amana, raun, wanazitekeleza vizuri. Uaminifu haupo leo katika dunia. Mabwana, mnajua amana na mnajua ahadi. La dina liman la ahda la, hana dini asiokuwa na promise, lakini amana. Sheikh Said, nimekuletea 30,000 zangu, Sheikh nishikie. Basi zile fedha huna haki hata ya kuombwa chenchi ukazitoa mpaka kwa idhini yangu. Zile pesa nimekupa huna haki ya kuzizungushia mpaka kwa ruhusa yangu. Mimi nimekwama Sheikh Said, nakuletea simu yangu ya 300,000, uniazime shilingi 50,000 nitatue matatizo yangu. Sasa ile simu kama ikooni huna haki ya kuizima. Huo ndio uaminifu. Kama imezimwa huna haki ya kuiwasha, bali wewe unaanza kutumia kwa kuwa majamaa, pengine nimrudishie pesa tu nijichukulie hii. Wewe si mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena nikwambieni jamanini, sikilizeni, watu wanaeka hela zao msikitini, nyie mnazungushia, mnajua mnakula mali za watu. Kaeleza hadithi ndefu, anasema walikuwepo watu mimman kana qablakum thalathatu rahatin, watu walikuwa watatu, walienda mbali wakawa na mambo yao, wale walofunikwa na pango. Kwa ufupi, walivyomlilia Mwenyezi Mungu, mmoja alisema mimi nilikuwa na pesa naajiri watu, mtu mmoja nampa amana yake kasusa, fathamartu lahu ajraahu, ule ujira nikauzungushia, baadaye nikawa tajiri mara kupitia ile pesa yule bwana. Baada ya muda kaja ambia, ya fulani adi ilayya ajri, nipe bwana pesa zangu hata kama ni kidogo. Nikamwambia kullu ma tara min ajrika, nikamwambia bwana, ile pesa yako nimezungushia, Allah kafungua, nimekuwa na magari, nimekuwa na majumba, vyote vyako hivi. E bwana, mbona unanjoki? Ambia wallahi nakwambia ni halali yako. Kwa hiyo leo Umepewa amana ya mtu, umepewa gari ya mtu bila ruhusa, unafanya kazi kinyemela. Umeiba dawa ile ya Sheikh Othman Michael. Nisikilizeni jamanini, akhera haiko ya wajinga. Umechukua dawa yake ile, umeenda kuuza, ukapata pesa. Ile pesa ikazungusha ikazaa na biashara zingine. Umemrekodi Sheikh Othman Michael anauza dawa zake, akapiga mteja, ukajifanya wewe ndio Othman Michael. Baada ya pale ukatumiwa shilingi zile, ukazungushia, ukaongeza na kamera nyingine na laptop, mara Mungu akajibu, ukawa tajiri, mali ikazaa. Zote zile ni haki ya Othman Michael. Siku ya Kiyama unaenda motoni. Amana, amana, uaminifu. Ogopa sana, ogopa sana. Kwa hiyo sasa sehemu ya mwanzo ya dini ni muamala, ni kazini. Unauza vipi, unanunua vipi, unakopesha vipi, bajaji yako ile unavyoendesha, taksi yako unavyoendesha, Uber unavyoendesha, unafanya vipi muamala. Ile ni dini kubwa kweli kweli. Othman Michael, wewe unatibu watu. Othman Michael unakodisha sijui maspika. Othman Michael sijui una duka unafanya biashara. Hapa uhalali wako wa biashara zako hizi ukoje? Makato ya serikali yanaendaje? Vibali vyako vikoje? Huu muamala, hii ni akhira kubwa, watu hawajali. Hapa ndo watakapokwama hapa. Ndo maana upige hatua siku ya Kiyama, lazima uulizwe mali yako umeichumaje, umeitumia wapi? Sehemu ya pili ya dini, muashara, maisha ya ndani. Unaishi vipi na mama mzazi, mke, mtoto? Ndo maana kuna siku ya Kiyama, yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sehemu ya tatu, tabia. Sasa huku nje huku ndo kuna 75% ya kwenda nayo paradise. Huku ndani ni kidogo tu. Usione ukishatoa mawaidha, ushasalisha, ushamaliza wewe, mimi si ndo imamu hapa. Huku nje kama umeharibu, umekwama. Kwa hiyo jamani, twendeni tukaitafute dini nje. Sasa huko nje huko ndo tumeharibu muamala. Hapo nje hapo, hizi hukukullah, haki za Mungu, inna Allaha ghafurur rahim. Siku ya Kiyama sasa, siku za kesi, Allah yeye ni msamehevu. Zile haki zake ulizomdhulumu atatafuta tafuta viraka aweke mambo yawe sawa. Umekuwa mpungufu wa sala za faradhi, atachukua za suna arekebishe rekebishe jambo liende. Upande wa Allah atamaliza na wewe, basi mjango nishakusamehe. Upande wa hukukul ibadi, haki za viumbe, Allah haingilii mpaka mmalizane. Siku ya Kiyama, Sheikh Dimoso, Allah haingilii mambo yako na mke wako mpaka mwende sawa siku hiyo, mpaka mwende sawa. Yani Allah haingilii wewe mambo yako mpaka na mdeni wako malizane. Mungu ni mwadilifu, wamallahu bidhallamin lilabid. Hapo kwenye usengenyi, toba ya Ilahi. Hey. Hizi toba zina tabu, kwa sababu toba hizi sharti ni zile tatu, lakini inayozidi ya nne, kama ni mtu umemsema neno baya, istahallahu minhu au talabul afwa, toba yake hakuna kusema Mungu nisamehe Sheikh Othman Michael nilivyomsema nyuma ya mgongo. Hapana, mpaka umfuate Othman Michael uje kumwomba radhi, umtake msamaha au ujitoe kimasomaso. Sheikh Saidi njoo, Sheikh Abbas njoo, Sheikh Omar Muia njoo. E bwana, mnamuona huyu mwamba nilimchafua bwana, nilimzungumza vibaya sana huyu. Au jambo la ghiba, usengenyi, na hapo ndo hatutoki sasa. Usengenyi. Hey. Sasa huu usengenyi, hii dhambi yake ni mbaya, na usengenyi haufutwi. Sasa ushasali ushamaliza sijida kama chapati, mpaka umfuate ule msengenya umueleze. Na hapa ni pagumu, kwa sababu ukimweleza mtu bwana, ndio hivyo nimekuzungumza, ushauvunja moyo wake. Kiwa na mkeo unasengenya maskini, yaandikwa haya.
Mtume aliuliza, mnamjua mtu muflisun, alofilisika maskini, pesa mbili? Asema laisa lahu malun wala mataa. Mtu alofilisika ni yule hana chochote. Mtume asema sio huyo, ni yule mtu ambaye siku ya kiyama atakuja bizakatin wa salatin wa siyamin wa hajjin, walakin laqad shatama hadha wa akala mala hadha wa dhalama hadha wa dharaba hadha. Atakuja siku ya kiyama na sala nyingi, amali nyingi, lakini kauli zake kucha kutwa fitna, kugombanisha watu, usengenyi, wizi, utapeli. Basi Allah, Mtume anasema kitakachotokea siku ya kiyama, thawabu zake zote, sikilizeni hapa. Alikuwa msikitini, njiwa wa msikiti huyu kamsengenya mlevi, thawabu zake zitachukuliwa apewe mlevi ambaye haujui msikiti. Thawabu zake zitachukuliwa apewe tayari kuswala, kwa sababu kazi yake kuwasema watu. Mwisho kabisa thawabu zitamalizika, hana kitu, wadeni wapo, zitachukuliwa dhambi za yule mwasherati, lugha ambaye malaya yule anayejiuza, so ulimsema vibaya, zile dhambi ambazo ulikuwa astaghfirullah, watu wa motoni. Sasa ule umalaya wake kama kafanya mara 50,000 utaandikiwa wewe zina zote zile, wewe muuminina musallina, muashara wako, muamala wako. Kwa hiyo maskini mtu wa watu utaandikiwa dhambi za uzinzi, hujawahi zini, dhambi za ulevi, hujawahi kuwa mlevi, kisha utachukuliwa utatupwa motoni. Ndo pale Shahidi Musa asema hivi, khudhuhu faghullu, kwa sababu atakuwa na ambia we piga, kamata, tupa motoni. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an, afungwe fungwe dhiraa zote hizo, alafu unavuliwa kwamba ulikuwa hata umwamini Mungu. Ungemwamini Mungu usingefanya haya. Sasa mabwana, kama akhera iko hivyo, zuia mdomo wako, zuia mikono yako, zuia utupu wako, rekebisha sana moyo wako, rekebisha sana tabia zako, jitahidi. Namsema nani? Usifeli. Kwani mke wako mmezaliwa pamoja, unajisahau. Yaani ukikaa na huyo mke tu basi kuzungumza ya watu, kuchafua watu, kusema watu tu, haya makosa. Chengine jamanini, tusiwe na haraka na riziki. Hapa kwenye riziki hapa ndo tunapoanzia majanga. Hatuna uvumilivu. Shekhe, wewe unaiuza akhera kwa shilingi 10,000 tu, unaiba 10,000, unatapeli 10,000. Haya, unajuaje utaitumia hujafa? Mimi nitakwambieni kitu kimoja jamanini, na hapa ndo namaliza. Mimi kwanza, mnaiona hii nyumba jamanini? Mimi nimezaliwa hapa. Nimezaliwa pale banda lile la chini. Ile nyumba ile mnavyoiona ile nyumba ya pale chini, huyu Sheikh Abubakari mdogo kabisa pale pana ngazi ina miaka zaidi ya 200 pale chini, ngazi tu na kinu pale chini. Nyumba ya zamani sana. Mamangu ana miaka zaidi ya 70. Yaani yeye katika vitoto vya mwisho vyozaliwa pale. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale. Hapa palikuwa pana banda banda tu la mamangu, kana kaa hapa. Basi nimetoka kijiji hiki, katika hichi kijiji kizima wallahi hakuna maskini kama sisi. Huo ndio ukweli wa mambo. Nimeenda Dar es Salaam, nimekatiza masomo yangu ya kwenda kusoma Zaharau, shauri ya ufukara na ukata. Nikaenda kupambana. Mimi nilikuwa naumia. Lile shirika la watoto linaitwaje? UNICEF. 2000. Standard 7 nimemaliza mwaka 2000. Mwaka 2000 bale bado na mwili wangu mdogo mdogo kembamba. Basi ninapelekwa gereji, gereji nzima na shangawa, mtoto mdogo yupo gereji. Maisha kama mtume alivyokuwa mdogo na kuchunga mbuzi na kwenda Syria. Basi kuna mdada mmoja yupo shirika la UNICEF, kila akija na gari lake asema nitamtafuta mlezi wako aliokuleta hapa, nitamkamata nimweke ndani. Wewe itakiwa ukasome. Wako nsomesha nani? Mi yatima tu, mtoto wa single mother. Huyo mamangu yupo kijijini, macho yamekufa, hayuko mbele wala nyuma, maskini kweli kweli. Lakini nilipata imani. Kila nkikua sifanikiwi. Yaani niko Dar es Salaam, wallahi nishawahi kukaa na nywele za miezi 6 kichwani. Ule wembe similiki, ninyoe nywele. Mimi nakumbuka historia yangu nzuri, nimeokota vyakula vya jalalani na kula.
Sina pakula. Lakini baadaye nilipopata imani, mpaka nikaenda kule tablighi, ikazidi kuongezeka imani yangu. Nikasema kama umaskini ni matusi, wacha nitukanike. Kama umaskini ni maisha, nitafia nao hivi hivi. Najua nyumbani nimeachaje, lakini wallahi si riski. Nimepata fursa, ningeweza kuiba. Mi fundi makampuni kibao, lakini nilikuwa naweka halali mbele, nilikuwa nikitafuta baqiyatullah. Mimi bwana, katika maisha yangu sikumbuki na shilingi 100 ya mtu, yani sikumbuki kabisa. Alafu mpaka sasa hivi ninavyosema, yani sina deni la mtu hata shilingi 5. Sidaiwi, sijai kumdhulumu mtu, wala sijai kutengeneza mazingira hayo. Nilikinai tu nikasema kama nimeumbwa niwe maskini, nitakufa na umaskini wangu ili nisiende nikaja kuchomwa na Mungu. Nilikuwa naamini mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nilikuwa nikipambana huku na huku, mwisho wa siku Allah akajibu maombi. Aliponichomolea najua mwenyewe, na hata mpaka sasa hivi hata sielewi naruzukiwa kwa njia gani. Ni mipango yake Allah. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa maskini imani yangu haikutetereka, na hata hivi sasa Mungu alivyoleta nafuu bado sijakitetereka, bali nimezidi, wala hainighuri dunia. Na hata hivi sasa ikichomoka siyumbi. Mimi hapa tu, akhera tu, amna mpango mwingine, amna mpango mwingine. Kwa hiyo huwezi kuniambia maisha ya shida. Nikikupa mkanda tukishindana, mimi nahisi nimepitia uchungu zaidi kuliko wewe. Lakini dhulma kwangu ilikuwa mbali, na ndio faida ya kukaa chini kusoma dini. Tumefungua makaratasi, tumemsoma Mtume kwamba Allah hataki hayo, tumejiepusha nayo, na akitaka atakuruzuku. Haya, tumekosa nini? Na akhera zetu ziko hivi. Ni huko tunakokufa tu hatukujui, lakini saa nyingine unatamaa, pengine nitakuwa minal muflihina, sina wasiwasi. Lakini watu wengi wana wasiwasi, nikiondoka leo kwa haya, nikifa kesho kwa haya. Amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah, mmeitengeneza dunia vizuri kwa njia ya batili, hamjali, mmeiharibu akhera. Mkeo mzuri msafi, kucha kutwa, amali yako liwati, umepata halali umeichafua. Mke unaye, uzinifu na kunyemelea. Haya majanga ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kila mmoja atengeneze muamala, atengeneze muamala, na lengo la kuja katika harakati hizi kuchanganyikana, tunapeana maneno kukumbushana akhera. Tunachoka na tunatumia muda mrefu, lakini bwana, haya maneno hakika umauti tutakutana nao. Mimi nasema jamani, kila siku najiandaa, na hata leo nimejiandaa kuhusiana na mauti. Mimi nina mke zaidi ya mmoja, na gari zaidi ya moja, na nyumba zaidi ya moja, na marafiki zaidi ya mmoja, lakini naamini nitaviacha na nitasahaulika one time. Yaani hivi utasikia tu Osman Michael anasubiriwa kesho kwa Rushega apokelewe kwa shangwe na vigeregere, kama Osman Michael kazaliwa jana. Akifa kimya, husikii chochote, wala hakuna atakayekuja kunitetea. Huko nitaangaliwa, ulikuwa Osman Michael kweli? Umekuja na nini? Unapokelewaje? Alafu naenda peke yangu, bora hata ningeenda na mamangu basi. Imamu Ahmad anasema wallahi, kusengenya kungekuwa kuna faida, hata ningemsengenya babangu na mamangu, angalau thawabu zangu wachukue wao. Watu walikuwa wanaogopa dhambi. Kwa hiyo tuogopeni dhambi kuliko chochote. Kwa kuanzia hapo sasa, kila mmoja hivi sasa nasema jamanini, kila mwenye madeni atafute, hata alale njaa, lipa madeni, usirelax juu ya deni. Narudia tena jamanini, kila mwenye madeni alipe, lipa madeni. Lakini pia kila mwenye makosa yake aanze kujisahihisha, na msione aibu. Mtu yoyote umemzungumza vibaya, kamtake radhi. Nikwambieni jamanini, mnamwona Sheikh Omar Muya, sijai kumsengenya hata kidogo. Riadhi, yani hapa kwa haraka sijamsengenya mtu hata mmoja. Nasoro huyu Sheikh Juma Jaega, sina sababu ya kumtaka radhi, sijai kumsengenya, sijawahi. Sijawahi wala sitowahi, kwa sababu mimi simuogopi Mwisongo ili ni Namwogopa Allah, nyuma yangu kuna Allah. Kwa hilo nitasingiziwa tu. Kwa hilo bato lipo. Sijasengenya. Sheikh Dimoso sijamsengenya. Sana sana mmemtaja kwa wema tu. Mmemtaja kwa wema. Nikitaka kumsengenya anioni. Anioni. Lakini Allah ananiona. Kwa hiyo kwa hili jamanini nasema katika kujihesabu, sawa, hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu kabla mjahesabiwa.